Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, hakikisha una subscribe. Ni kwamba mwanamuziki anaenda kwa jina la Maua Sama ni mwanadada anayefanya vizuri sana hapa 255 Tanzania, na tunaona kazi zake ni kali. Lakini sasa kuna kitu ambacho watu wengi wanajiuliza, ni kitu gani ambacho kinamfanya yeye na Nandy kila mtu anaonekana yuko na time yake, na unajua kabisa kwamba hawa wote walikuwa wanasimamiwa kipindi hicho pale CMG chini ya mkurugenzi Ruge. Sasa baada ya jamaa kuondoka na vitu kama hivyo, tunaona Nandy na kila msanii, kila mtu anapambana na hali yake. Nazungumzia Nandy, tunaona yeye anafanya vizuri sasa hivi, anafanya hasa zake yeye kama yeye, na tunaona hata kwenye page ya Instagram ya Nandy tunaona kabisa kwamba hajaweza kumfollow Maua Sama, au sio? Yani ukienda kwenye page ya Nandy unaona kabisa hajamfollow Maua Sama. Lakini sasa Maua Sama aliweza kufanya interview na media moja na kuulizwa kwa nini wewe haumfollow mwenzako Nandy, au sio? Yeye akasema kwamba hana muda huo kabisa, au sio? Yani hana muda huo kabisa. Na hii ni channel ya Bongo Trending Habari ambapo waliweza kumuuliza kitu gani ambacho kimekufanya wewe usimfollow Nandy. Sasa Maua Sama akasema kwamba yeye ni hawana ukaribu, na kitu ambacho au sababu kubwa ambayo imemfanya yeye asiweze kuwa na ukaribu na Nandy ni kwa sababu yeye hakuna kitu ambacho kimemvutia kwa Nandy, au sio? Yani hakuna kitu ambacho kimemvutia kwa Nandy kwa sababu yeye anafanya mambo yake mwingine. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba kuna sintofahamu hapa, yani maana yake labda inawezekana kabisa kwamba Maua Sama inaonekana kabisa hataki kabisa ukaribu na Nandy. Sasa chaneliweza kuposti kuhusiana na hilo akasema, kwa hiyo mziki wa Nandy haumvutii Maua Sama ndio maana hajamfollow. Nashindwa kuelewa kwa nini wanawake wapo wachache kwenye game lakini hawapendani. Yani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava tunaona Maua Sama, Nandy, tunaona Zuchu, lakini sasa tunaona hawasapotiani, na ni kitu ambacho kiukweli kinashangaza kwa sababu tunaona kwa wachache lakini hawapendani hata kidogo. Sasa watu wakaja ku comment hapa, wakasema hawa wote si vibonde vya Zuchu. Yani Maua Sama pamoja na Nandy wote ni vibonde wa Zuchu. Wamesema wake tuna chuki binafsi na wanawake tuna chuki binafsi. Mwingine sema dalili za uchawi hizo, akina Bimwenda wapya hawa. Mwingine sema sorry, sio lazima kupenda mtu, mi naona sawa tu. Haya, mwingine sema jamani, hii dunia ya kupita, kwa hiyo kimchukia Nandy kama wenzio wanampenda, upo jisura kama mandazi ya Kijaluo. Na naona kabisa inaleta utani. Mwingine sema sio kwenye game tu bali hata kwenye kazi zingine. Mwingine sema kwamba Nandy level zake ni mdomo koma, au sio? Haya, amesema kwamba nilichogundua kwa nini wengi wanampenda Nandy, anajiona yeye ndio mziki kaushika Afrika, atotokea kama yeye, ndio maana sasa hivi ana haha Zuchu kaja kwa kasi. Yaani kimaanisha kwamba Nandy alizani kwamba hapa Afrika hakuna, hapa Tanzania hakuna msanii mwingine ambaye ataweza kumfikia. Unaona? Amesema I got all the bad. Haya, sijajua anamaanisha nini. Amesema tatizo Nandy alijua yeye ndio Queen of Bongo Flava, lakini Zuchu kaja kwanza tarehe 5 Ijumaa kuna nyimbo mpya. Akisema kwamba Ijumaa kutakuwa na ngoma mpya ya Zuchu. Unasema ukienda kwenye page yake utaona Hofi Zuchu na Maua Sama wamefollowiana, lakini Nandy atakuwa mchawi. Yani Zuchu pamoja na Nandy wamefuatana vizuri tu, lakini hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo ndio update ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, mpenzi mtazamaji, uweze kufahamu kabisa kwamba Maua Sama pamoja na Nandy hawako sawa sawa kabisa, na inasemekana kwamba ni issue za kikazi, na tunaona kabisa kwamba Nandy pamoja na wasanii wengine wamekuwa katika mgogoro. Yani inasemekana kwamba Nandy yeye alifikiria kwa mujibu wa comment nilizozisoma ni kwamba yeye alifikiria kwamba yeye ndio msanii mkali hapa Bongo na hakuna mwingine ambaye atakuja kutokea kuweza kumpita. Lakini ilipokuja Zuchu inaonekana kabisa kwamba moto wa Zuchu ni moto balaa, au sio? Ni moto wa vifuu, ni moto mkali, na kikweli inaonekana kabisa kwamba kupitwa kila kitu kaza Of viewers katika YouTube, au sio bwana? Lakini tunaona sasa hivi Zuchu kikweli akitoa ngoma inaenda trending, lakini sasa hivi pia mzidi subscribers. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli vinaonekana kabisa kwamba Zuchu amekuja na moto wake. Unalipa ya kuzungumza, dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya ma update zaidi ya bongo wasanii na pia vituko vyovyote tu ambavyo vinatoka katika mitandao ya kijamii, basi utavipata hapa ndani ya Mtoto Media.